Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kama ambavyo mimi nimekwambia kwamba bwana, mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa na kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha kupitia Snapchat yake kiukweli anazidi kuonesha kuwa Uganda ni sehemu ambayo hakutarajia kupata vile vitu ambavyo alitarajia kupata. Mapokezi, ukarimu pamoja na kila kitu ambacho alifanyiwa Uganda hakutarajia kupata katika kiwango kile ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kupewa. Kwa hiyo akikaa akifikiria inabidi afanye kitu kuonesha kwamba bwana bado anakumbuka na bado anathamini kila kitu ambacho alifanyiwa kule Uganda, hasa na mwenyeji wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Naona bwana, kwa sababu yule ndo aliyemwalika, yule ndo aliyemkarimu, yule ndo aliyefanya kila kitu mpaka Tanasha Donna Oketch kurudi Tanzania. Manake yule ndo aliyesimamia kila kitu, kuondoka Tanzania mpaka kurudi Tanzania, Zari Boss Lady ndo alikuwa anasimamia kila kitu. Kwa hiyo Tanasha akikaa akifikiria anaona kumbe bwana nilikuwa namfikiria Zari ni mtu fulani wa hivi, lakini kumbe sio, aidha kwa mabaya lakini labda kwamba labda Tanasha alikuwa anamfikiria Zari kwa mabaya, amekuja kukuta labda Zari Boss Lady sio, au alikuwa anafikiria labda ni mtu mwenye wema kidogo, lakini kumbe amekuja kumkuta Zari ni mtu mwenye wema mwingi. Umenipata vizuri. Kwa hiyo Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kupost hapa kiujumbe ambapo anasema kwamba I have met some amazing people recently. Akaweka emoji ya love na kushukuru kwamba bwana kwa wakati huu wa sasa hivi anasema kwamba kiukweli ameweza kukutana na watu wazuri na wa ajabu, wakarimu, safi mno katika maisha yake. Mimi naweza nikasema ni Zari Boss Lady kwa sababu alikuwa hajawahi kukutana naye. Unaona bwana, alikuwa hajawahi kukutana naye, huenda hata kuzungumza alikuwa hawajawahi kuzungumza, lakini baada ya Zari Boss Lady bwana kuonesha ushirikiano na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zari ndo aliyeanza kwa kuposti wale watoto Tiffah, NJ pamoja na Nilani na kusema kwamba hawa ni watoto wangu kiujumla. Na Tanasha Donna Oketch pia kuanzia pale ndo akaanza kuonesha pia ushirikiano na yeye baada ya Zari Boss Lady kuwa positive kwake. Ndio maana sasa pale kuanzia pale by the way mawasiliano yakaanza na nini, ndo maana wakaalikana mpaka kwenye mapati. So anasema kiukweli hivi karibuni amekutana na watu ambao ni watu amazing sana katika maisha yake, watu amazing sana katika maisha yake, wale ambao alikuwa na hawatarajii kuwa ni watu fulani hivi amazing, ndo amekuwa watu fulani amazing. Kwa hiyo Tanasha hapa na appreciate kwamba bwana wale wote ambao kakutana nao hivi karibuni ni watu amazing na watu safi sana katika maisha yake. Inawezekana kuna friendship fulani ambayo tayari imesha kuwepo kati ya Tanasha Donna Oketch na wale watu ambao amedai kwamba amekutana nao recently. So inawezekana ni Zari Boss Lady, kina KRG labda pia tuliona wanabadilishana namba kule Uganda. Kwa hiyo hao ni watu baadhi ambao naweza nikasema kwamba walionekana publicly wakiwa wanapatiana namba na Tanasha Donna Oketch. Huyu hapa kaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Akaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Akaja akasema cool Donna, kwa sasa kwamba so lovely. Akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Akaja akasema you look great Tanasha, kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Akaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Akaja akasema amazing Donna, kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist.